Moja direct. Mr. Speaker, kwanza makofi kwa Orengo. Makofi kwa Orengo bwana. Bwana Orengo ameingia Senate na evidence ya Rigathi Gachagua trela mbili. Trela mbili. Aponi. Bwana, mimi kulingana venye nimeona Orengo ameingia pale na evidence kwa trela mbili. Rigathi Gachagua poni unaenda. Sio unaenda ulisa enda. So Mr. Speaker, hii kitu yenye ati Senate, hii ni kufunga macho. Hii ni kufunga macho, hii ni wanatudanganya tu. Hii ilienda kitambo, hii ilienda. Hii ilienda. Iko jana president alisalimia deputy president. Deputy president alisalimia Raila Amolo Odinga jana. Anaitwa sijui Rigathi Kang'ata. Ule ni deputy president direct. Irungu Kang'ata alisalimia Raila Amolo Odinga jana. Mwenye macho ambiwi tazama. Mimi nilitazama jana. Nilitazama. Hii niliona imekuwaje Irungu Kang'ata hajaenda kwa Raila Amolo Odinga. Oh, Raila pande hii, Ida pande hii, Kang'ata katikati. Watu wa mlima mulisema hamutaki mambo ya udiputi. Naambia hapa ni kwa Jacaranda, mupende musipende, mutapewa. Hiyo mtapewa ni kiti yenyu. Tuweke mwingine tena. Tuangalie tabia yake. Kama ni mbaya tunang'oa. Mr. Speaker, leo nimeona makosa yenye William Samoei Ruto, pole, makosa ya Rigathi Gachagua bana, sijui Ruto anatoka na kiroho gani. Evidence yenye imepelekwa pale 11. Evidence moja 3 hours.
Saidi.
3 hours evidence moja.
Kwa chemba na
Mimi nilikuwa nasikia tu Orengo akisema
Lazima
your brother die and soon and suitable
weka flight mode. Atapiga tena
the death.
na
Orengo.
saa moja naenda wapi?
Yani nilisikia kisongo yenye Orengo alikuwa bwana. Kama wewe ni mtu wa siasa uko hapa, jipigie makofi. Sasa leo ndio tuliona wale wasomi. Kama uko na mtu wako pale, jua kwenyu mtafute shule watu wasome. Nimeona wakili wengi ike, tuongee ukweli. Bwana, leo nimeona Orengo akiongea. Gachagua amekuwa hapo. Rigathi Gachagua. Nikaona picha ya Rigathi Gachagua. Nikaona picha ya Paul Muite. Nikasema bas, hii imeenda. Hii imeenda. Yaani Paul Muite aliweka macho. Tena Rigathi Gachagua. Wallahi billahi, sio uongo. Hiyo ni ukweli niliona. Bwana, kama James Aggrey Orengo, Gunya Mayanga, Orengo Kwachi, Orengo. Bwana, watu wa Siaya mnasemaga ati Orengo kuna kazi anafanya. Leo nimejua kumbe kuna kazi ya Orengo. Sio gavana. Bwana, pale ilikuwa kizungu nani, lakini pande moja wakili naomba kuna yenye inatupitia kizungu ikuwe mingi kidogo, mchanganye na Kiswahili. Ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker, Watu wa Mount Kenya, nakuja kwenyu. Nyinyi ndio mutaki Rigathi Gachagua. Ukweli ni iko. Ingekuwa tisaini Jaluo anateswa, penye Rigathi Gachagua anateswa, ingekuwa maandamano Kenya mzima. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Watu wa Mount Kenya munadanganyana, mpendi huyu mtu wenyu. Ati Jaluo Raila Amolo Odinga anateswa. Kama hatuna evidence kama alishinda hakushinda, na tunatokanga. Na je, yenye tukunayo kwa mkono atiende ndati ya mchana yende sasa. So ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker. Ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker. Nimeona hii mambo ya udeputy inaleta zuguzugu. Hii mambo ya udeputy president inaleta uzuguzugu. Lakini Mr. Speaker, allow me to say this
In English.
In English, no problem. Then I will try.
Continue.
My fellow Mr. Speaker, allow me to call my brother Nuruokanga, just come around.
Continue to your mother and get out.
Just come, just come. A minute too. Just come, just a minute. So, Mr. Speaker, kitu nilikuwa namaanisha hivi Mr. Speaker. Hii Kenya, kuna kitu mtu alisema na ilinidunga. Mr. Speaker, itabidi niongee. Mr. Speaker, kuna watu wasomi hii Kenya. Na nitaongea kwa media bila uoga. Wenye wanateseka hii Kenya kushinda kila mtu ni wasomi. Mimi sijasoma. Naamuka asubuhi, najua vizuri sijasoma. Naenda kufanya nini? Kutafuta. Umesoma, uko na degree. Umesoma Kisungu tu, this go and time where those. Unatembea nayo, unatembea nayo. So wenye kuna bahati, sijasema kuenda shule sio mbaya, lakini wenye wamesoma wengine ni wajinga. Kwa nini nasema hii Mr. Speaker? Kwa nini nasema hivi Mr. Speaker? Mtu amesema vizuri at thinking capacity mwenye amesoma na mwenye hajasoma is too low. Yeah.
Afadhali mimi nilirudi shule, ndio nilijitambua sikusoma, nikarudi huko. Watu wengine, kizungu ni ngumu, ilikuja na meli. Mr. Speaker,